Sana. Wazee hoye! Wazee hoye! Wazee hoye! Wamama mwa. Wamama mwa. Muyanzire. Mutushire. Mulolere Mheshimiwa Masaka Shinali. Mulolere Mheshimiwa Fred Waikana. Mulolere Mheshimiwa Bwire kutoka Taveta. Sawa. Mulolere Mheshimiwa Farouk Wakhonya. Mulolere Lipala wa Shimaka. Mulolere Wako Simba. Basi. Mulolere mzee usiku na visala. Bari mzee wandika. Ndabeyanga uberano ndabeyanga. Eh? Mbera nendo msako lo usiku na visala wamulanga bari wandika. Ndabeyanga. Basi mulolere Chief Maina. Retired chief but not tired. Sawa. Basi tuko kwa siasa. Siasa mzuri, maisha mazuri. Siasa mbaya, maisha mabaya. Tuko hapa kwa muda kidogo. Nipatie dakika 10. Ukitoka hapa utoka na neno moja. Mimi mahali niko hapa, si nyinyi ndio mlinizaa? Nyinyi ndio mlinilea? Nyinyi ndio mkanipeleka shule? Nyinyi ndio mkanipatia nafasi ya MCA? Naomba mnipatie promotion. Mtanipea? Mtanipea? Wamama mnaitikia vizuri nyinyi mkisema mtapeana, mtapeana. Enye numbola muri mulana simwananga. No moyo mulala. Mulamberesya. Mulamberesya. Wazee wa mama wanasema watanipatia kura. Kama uko hapa usingoje kuwa na tai uingie kwa ofisi ndio ujiite tajiri. Kama uko hapa usiongoje masomo ya degree ndio ujiite tajiri. Kama uko hapa usiongoje ukiwa na mali ndio ujiite tajiri. Wewe mwenye uko hapa ukiwa na kitambulisho, ukiwa na kati ya kupiga kura, wewe ni tajiri. Una uwezo wa kuandika mtu na kufuta mtu kazi. Mimi mwenye niko hapa, niko mbele yako. Wewe ndio tajiri. Naomba kazi. Nataka unisikize vizuri. Kama kuomba kwangu ni kwa kunyenyekea mbele yako nikijua wewe ndio utaniandika kazi. Kama mimi niko hapa najaribu kunyenyekea, kishikana na wewe, mimi nikikufanyia kazi, maisha yako na ng'ombe ya limakho noko. Ng'ombe ya limakho eyi. Shere na bughata esi rulanga hano. Munono mulwanyi. Ezishida sya mulina syemanyire. Leo nimekuja kuomba kura. Wakati utanipatia hii nafasi. Ndatsia nengaluha nenikhala mwere yelu nyinya. Nemanye ndi mbunga anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii. Nyolo khubole ndareranga estima. No mwana wabuleka ekasi. Nyolo khubole ndenya khweresya omwana we ekasi. Na hata uli musa atsitsanga esikuli tawe. Nyolo khubole ndenyanga okhurera ebarabara. Ne omwene amatsi onywetsako obutobero olenyanga estima. Nyolo khubole ndi ulenyanga amatsi ne injira yo nyanga ebarabara. Ulaulisanianga. Nataka nimpatie nafasi. Nenda akhatsiayo wote wanasoma.
Lakini kura ya mwenye hajaenda shule, kura ya mwenye amesoma zinafanana. Nitahakikisha ya kwamba ule mwako mwenye hajasoma hata nimeweka kwa ofisi ya CDF. Sawa. Na mimi nawahakikishia mama wajane, mimi ndio nitakuwa bwana yenu. Sawa. Bora unihakikishie koti nitaweka kwa nyumba yako kwa msumari, hakuna mwingine ataleta koti. Kwa sababu ukileta koti ingine ni mpango ya kando. Mlambuliranga. Hata walemavu lazima waishi maisha kama mtu wa kawaida. Nitahakikisha nitaweka pamoja na nihakikisha I've empowered. Ese nenyago babora, ese usinjire mbere omwana wenyu. Mimi siasa yangu si ya matusi. Siasa yangu si ya propaganda. Siasa yangu ni ya matumaini. Siasa yangu sio ya vita. Siasa yangu ni ya sera. Ninawahakikishia ya kwamba mimi nitafika tarehe 27 mwezi huu kama sijataja hata mtu mwenye nasimama naye kura. Bashere ndabare bange nozyo kuserera omukhana obolanga kwa musiani undu kweli. Sobolanga za mbele yako kama wewe boss, nitakwambia yangu na huyo mwingine aseme ya. Mushere wanje niye wamanya mwana merako. Uongozi hautaki fitina na uongozi hautaki maneno mingi na matusi. Ndabare banga bashereko. Musakhulu yetse munzu wa mwabusuma nezimene ala khume mulanga. Bari mulenyanga khutsia mu bedroom ala khume mulanga. Mulanyola omwana kweli. Hao wengine tumesimama nao, kasi yao ni matusi, kasi yao ni kisirani, kasi yao na hana agenda, kasi yao ni ndakwa. Kasi, ukiona mtu anatacha ndakwa na haiko karibu na yeye, hata wewe atakutacha. Unauliza nyanga, mumanye muri kiongozi ni nani? Unauliza nyanga, simo ya nyanza. Mlambo wa kuireza kuirishe nanya mpaka mbunge. Mimi niko kwa chama cha UDA. UDA ni serikali. Hapa kuna president, hapa kuna chama ambacho ni serikali, hapa kuna maendeleo. Hapa hakuna maendeleo, hapa hakuna serikali, na hapa hata hawana candidate wa president. Ana bafuchire nende kabuyire na ana balakhabanga shibiriti ola cheniena. Twende kwa serikali, hapo ndio kuna maendeleo. Na ninawahakikishia ile Mheshimiwa Malulu Injendi aliwacha akifanya miradi yake, ile mpango yake, ndakisha ngene za kumala chose. Unauliza nyanga. Kwa hivyo mtu akikuja hapa akisema muende kwa opposition, mwambie ngo. Sawa. Mwambie ngo. Mkuwe werevu. Deputy Governor wa Kakamega anatoka Lugari, hatoki Malava. Governor wa Kakamega anatoka Matungu, hatoki Malava. Senator wa Kakamega UDA, yeye ndio chief whip wa Senate. Anatoka Shinyalu, anatoka Ikolomani, hatoki Malava. Speaker wa Assembly anatoka Matungu, hatoki Malava. Women Rep Mama Elsie anatoka Shinyalu, hatoki Malava. Unauliza nyanga. Hata Oparanya waziri wa serikali anatoka Bute, hatoki Malava. Malulu timu yake ilikuwa timu ya serikali. Kwa hivyo hii timu ya serikali ndio nitakaenda kwa bunge. Wabunge wa ODM Kama chairman wako kwa serikali kwa sababu ya broad based government. Hawa watu nimetacha wote wako kwa serikali. No mundu aletsangano alakhuboleranga ari bukula omubunge wa opposition oyire mubunge bana alatsiarena muserikali. CDF peke yake haiwezi maliza shida za Malava. Lazima ukuwe rafiki ya president niombe barabara. Lazima ukuwe rafiki ya president bange ndiko ewe niwenye khuwoma inzu yo na masisi olatse wetsingo. Unauliza nianga Raila Odinga alikuwa kwa serikali. Wakati wa Uhuru Raila alikuwa kwa serikali. Kwa serikali. Ndabarebange ndisinje sifwiranga mucho no mabere. Ifwiranga mucho no. Mimi ni mtoto wenu. Usije ukasema fulani anatoka huko anakohoa sana. Basinjira bano olabamala wala barefu bano. Barbe firifu. Barbe mbiri minyinji. Ndabayira ingo supu na ma shinali yembangari harikala titi harikala titi harikala titi Ndakwa wetu alavira oh alavira oh alavira oh alavira Ndakwa wetu oh alavira oh alavira Ndakwa wetu alavira mlanjira Nyasaye linda Ndakwa. Ewe ni wa warumbula panya.
Jamaa ametosha ama hajatosha? Ameongea kama mbunge. Ndakwa Khurula Malava alete stima. Wangapi wanakubaliana na yeye kwamba aingie bunge? Tengeneze marafiki ama asitengeneze? Alete marafiki ya kujenga area hii. Sasa kuna viongozi wametoka sema moyo wa Kenya. Mwabula
Oh, waire, oh, waire,
John Bwire, John Bwire.
oh, waire, moyo kwa Kenya, moyo kwa Kenya, moyo kwa Kenya.
Moyo.
Baluya banje mama, balina banje koye, moyo.
Aya, moyo kwa Kenya shina. Ndakwa uno. Moyo wa Kenya Ndakwa. Hebu tumshangilie huyu muungwana kutoka Taita Taveta.
Malava hoye! Sijasikia Malava hoye! Hebu nione kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mimi vile mmeelezewa, naitwa Mheshimiwa Taveta kule Pwani, kule Mombasa kule.
Nimekuja hapa kushuhudia utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na huu utukufu unaenda mimi kabla sijakuja huku na Ndakwa, nikamwambia Ndakwa, utafanyia nini watu wa Malava? Kwamba yeye atahakikisha hata wale watoto yatima wameenda shuleni. Nikasema huyu Ndakwa akasema kuna wamama ambao ni single mothers ambao wanateseka kusomesha watoto. Akaniambia Mheshimiwa Bwire kwamba mimi nitahakikisha single mothers. Huyo ni kiongozi, si kiongozi? Lakini pia nikasikiza wale wengine wakisimama eti wanasema huyu Ndakwa hajaenda shule, eti wao ndio wamesoma. Na mimi nataka niwaambie leo hapa Malava, wapiga kura wengine na sisi wengine hatukwenda shule si kwa sababu tulipenda, kwa sababu wazazi wetu walikuwa hawana pesa. Kama wangekuwa na pesa tungeenda shule kia pia kama wao. Na mimi nawaambia hao watu wale wengine wenzetu hawajapata kura, hawajapata uongozi, wameanza kuwa na kiburi. Hao watu mnawaambia washindwe ama wasishindwe? Sijasikia, kwani mnawaogopa? Washindwe ama wasishindwe? Na mimi nawaambia wale wenzetu, kiburi yao hakija cha Belshaza kule kwa Biblia. Lakini Belshaza iko siku aliona mkono wa Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na mimi nawaambia hao watu wa kudharau Ndakwa, hao watu wa kuambia Ndakwa hajasoma, wataona mkono wa Mungu na visomo vyao wanaenda nyumbani mapema kabisa. Waende wasiende, waende wasiende. Eti wanatudharau sisi, eti wanaambia Ndakwa hajasoma, na sisi kwani waliosoma wawapatie kura? Mbona waendi kuomba watu waliosoma wawapatie kura? Sisi watu wa chini, sisi tunawaambia wataona mkono wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nawaomba, kuna kiongozi amesimama na nyinyi, ni Rais William Samoei Ruto. Na hii kura ya 27 November 2025, mimi ninawaomba, amewaonyesha kuwajengea soko, kuwajengea na David Ndakwa, mtasimama na yeye. Hebu William Ruto akiwa kumbe Ndakwa ndani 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 kabisa. Asanteni sana.
Asante sana. Wewe Mungu anatosha ama atoshi? Aendelee kukuja huku kwenu, atembee na watu. Wacha tuite Fred Ikana, mbunge wa Shinyalu. Wapi kelele yake ya huyu mungwana?
Maridadi, maridadi, bakhana Baluya, Bosiko, Ibiga, Maragoli, Banyole.
Hello. Hey. Hello, maridadi. Hey. Hello, maridadi. Hey. Aya. Shindu maridadi.
Aya, aya, asante, asante.
Ati nyimbo inasema shindu maridadi.
Oye, mirembe menyeshi khurula isukha. Wakhwacha nelo chene lurambi khurula mu ANC mpaka mu UDA. Sasa khumwere mubunge lekha pajuani, na mimi najua vile tumekupa kushiriki na nyinyi na kuwasalimia. Lazima tuchukue muda mfupi kwa sababu tunataka 27 mwezi huu Hii shule yenu ya Lunyinya ambayo imekuwa katika hali mbaya kwa muda mrefu, ataenda kufanya bidii ya mcho ahakikishe hiyo shule ya Lunyinya inajengwa upya. Hiyo ni vizuri, si vizuri? Sio ni vizuri? Mtapeleka David Ndakwa bunge akuja jenge hii shule ya Lunyinya primary na secondary school, ahakikishe kuna walimu wa kutosha, watoto wetu wasome, wapate grade mzuri, alafu wakimaliza watafutie kazi, wakuwe watu wa kuheshimika hapa Kenya. Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo David Ndakwa ameahidi. Kazi ingine David Ndakwa aliniambia, na tayari yuko hapa amezungumza na nyinyi, alisema hapa hapa Lunyinya kuna nyumba nyingi ambazo hazina stima, na akasema nyinyi akina mama hapa na wazee na warembo ambao wako hapa na vijana, nyinyi mnapendeza sana, mnapendeza kiwango ya kwamba usiku kukiwa na giza, mkitaka kushughulikiana sio vizuri mshughulikiane kwa giza. Bandu balala ne moni khomo, bandu baenza ne moni khomo, khumanye utiranga, si ndio? Shughuli buli nomwanya shiri kwa kura. Asanteni, tuko na safari zingine nyingi, lakini pia tuko na jukumu la kuhakikisha tunadhibiti hii serikali ambayo tunapeleka David Ndakwa na watu wa Malava ndani, serikali ya rais wetu Rais William Ruto, ambaye anatujengea barabara ya Malava, Samiti na Baholo, ambaye anatujengea barabara ya kutoka Malava kwenda mpaka Ekoli, ambaye anatuletea mipango yote ya stima na mabarabara zote. Lazima pia hapa Malava niwaulize, kwa sababu kule kwangu Shinyalu na kwingine ambako mimi hutembea, wanasema wanarudisha rais wetu William Ruto akuwe two term. Sijui hapa Lunyinya mnasemaje? Hapa Lunyinya mtarudisha rais William Ruto two term, ndiye afanye kazi vizuri na David Ndakwa alete maendeleo hapa Malava. Asante.
Asante sana. Tuite kijana wa nyumbani hapa anaitwa Shimaka Leonard.
Oh,
Oh,
oh, moyo kwa Kenya.
Hey.
Oh,
Haya. Si mnajua serikali imempatia kazi. Sasa yeye uchukue vijana wako hapa na wasichana waingie kwa kazi ya KRA. Wapi makofi ya huyu jamaa? Na David Ndakwa mpaka wao wapatilike. Ni sawa si sawa? Hebu tukama Shimaka ni mtoto wa nyumbani, nione kwa mkono. Aongee. Haleluya. Sema.
200 bara bandu babekha chimbere mwasinjira. Khukaribishe bacheni. Bandu belunya mirembe. Chikhuyanzire khukaribisha mheshimiwa makweli khuleya nako kakhulenyanga. Likhuba lya khabili. Likhuba lya khabili mwamanya muri fwesi khwali khuluchendo luno ita. Ne Nyasaye wanyanza fwesi khwanyola khushindu. Shikhupira Nyasaye asante. Khuri Nyasaye asa banga balakhupirakho ndakwekura. Yobwatoto ita. Lyokhumalirikha. Banga mama nende abana befu. Okhuchaka Jumapili tunafunga saba. Khulemananga. Tunafanya nini? Khulelewana noshimulelewananga. Ekura ino ne isiro papa nasutambikiti mwana wefu nasutambikiti bolore paka khumaleku ekura. Banga balafunga saba khuchaka Jumapili khufungule Jumatano. Banga balafunga saba. Basakhulu ni muyanza ekura ino ne isiro mulesha bashere bafunje saba ita.
Nakhaya sana ata mukate ori mwesi kuchachile ita.
Haya.
Arambe! Arambe! Khulakhupira Ndakwa ekura. Tukitaka barabara kura kwa nani? Tukitaka Lunyinya ikuwe secondary mpaka university kura kwa nani? Tukitaka lami ifike Lunyinye kura kwa nani? Tukitaka na Mlekha wote wapate bwana kura kwa nani? Tukitaka masomo ya bure kura kwa nani? Nyasaye amulinde mana mukhanza miatawe ita. Lakini saba tunafunga Ijumaa, Jumapili jioni. Ita. Nyasaye amulinde.
Haya. Huyu anasema wafunge saba, utafunga saba ya nani? Washere khole kazi. Mulauliranga. Mkholeka? Lakini mtoka asubuhi mpuke ku? Na mwete, si ni hiyo? Ni hivyo si hivyo? Sasa wacha niite rafiki yetu mwingine mkubwa kwanza, iko kijana hapa. Wacha akuje, anaitwa nani ndio tuite Bernard Shinali. No, Shinali ungefunga tutaita huyu. Wewe kuja. Sunga mahua. Ama huyu alete yeye. Wewe utaleta huyu. Wacha basi, wacha mnajua Bernard Shinali. Wapi makofi ya Bernard Shinali?
Haya.
Usiende mahali yako wapi?
Bashiera mirembe. Basakhulu mirembe. Vijana oye, muko area muralita kabisa. Basi mimi ndio mwenye tala, walisema nimshikilie na nitamuweza kweli eh? Basi mimi ndio mwenye tala, mjumbe mshikilizi wa Malava mpaka tarehe 27. Nyinyi ni watu wazuri, watu wa Malava. Nimekaa na nyinyi, hakuna mtu amenitusi, hakuna kijana amenisukuma. Wazee wazuri wananipa mawaidha, tunakaa na nyinyi vizuri, na mimi nasema heko, nyinyi ni watu wazuri. Nimesema lazima nimshikilie, nihakikishe mko kwa mikono mizuri. Ndio kwa sababu niko hapa siku ya leo. Siwezi taka watu wasafi, watu wa bidii, watu wa heshima kama nyinyi muende kwa mikono mbaya. Tunakubaliana? Ya kwanza, nyinyi mnaenda kanisa kweli? Msizamu kanisa? Kanisa gani? Halo? Kanisa gani? Ndio hii hapa. Inaitwa nini? Pefa. Kwanza mpaka nitoe 10,000 yangu iende kwa Pefa Church kama sadaka, si ndio? Sisi ni watu wa kanisa. Sasa wewe ukiwa ni mshirika wa Pefa Church, alafu kwa bahati mbaya Mungu akuchukue, kanisa gani itakuja kuzika? Kanisa gani itakuja kuzika? Mbunge wetu wa Malava Mungu alimchukua. Yeye alikuwa, kanisa yake ilikuwa UDA serikali, si ndio? Kenya Kwanza. Sisi watu wa Malava tutakubali mtu mwingine akuja afanye hivyo? Sisi lazima turudishe mkono mahali tulitoa mjumbe wetu, mpaka turudishe mjumbe wa UDA. Mjumbe wa UDA ni nani? Mjumbe wa UDA ni nani? Si biashara tumemaliza. Mimi nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana jana naona clip. Mtu anataka ujumbe, lakini yeye anasema hataki kuona mtu mwingine akitembea Malava. Kama wewe umeoa Mkikuyu arudi. Hiyo ndio maongezi yake. Sisi ni watu wa marafiki. Leo mumeona Bwire. Bwire ametoka Coast. Anataka kumwambia Shinali yeye anapenda marafiki. Umeona Malulu alikuwa hapa, alikuwa na marafiki. Huyu mheshimiwa Ndakwa tunataka shike yeye tuingize kwa marafiki. Yeye tunataka kumwambia watu wa Malava Watu wa hawa ni watu wanashirikiana na watu wengine. Tunataka marafiki zetu wakuje kuanzia wiki ijayo, muone watu wale watatembea na Ndakwa katika bunge. Mnakubali hiyo? Tulete wabunge muwaone wale watatembea na Ndakwa, wale watahakikisha Malava inaenda mbele. Huyo mtu hafai kuwa kiongozi. Bana berukhulisananga. Mheshimiwa Bernard Shinali, mjumbe wa Ikolomani, Mheshimiwa Ikana, mjumbe wa Shinyalu, Mheshimiwa Nabii Nabwera, mjumbe wa Lugari, mjumbe wa Likuyani Innocent Mugabe, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe, mjumbe wa Lurambi Khamala, mjumbe wa Sikhwisero Aseka, wote tumeungana, tunatembea pamoja. Tuko pamoja. Sasa mwingine, nyinyi mtaleta mjumbe aende kutembea peke yake? Nataka nimwambie kitu leo siku hiyo. Timu wengine wana kiti, wengine hawana, lakini akichakuliwa mahali hatosheki. Wote. Na mwingine anataka kuwa president na hajamaliza hata miaka 5 kusavu hao watu waseme ndio. Ule kama ni ule mushiera fulani urebi mukhana uyu loba khuboranga mukhana olu abolanga bo uri ashikhwenzanga urebi undo mirembe bosi khaloshire khumala mirembe bosi. Huyo ni mtu wa heshima. Mtu anaingia pati hii, yeye amekaribishwa, amepewa kiti. Achakuwa hapa anauliza kiti hii. Sasa hata hajamaliza miaka 5 anauliza sasa achukue pati yenyewe, atoe mwenyewe achukue. Nyinyi mkimpa kitu huyo mtu atamhudumia? Akili yake ataingia hivi na anza kuuliza kiti kingine. Si mnajua alikuwa ameitisha kiti kingine? Aliuliza hii kweli? Ameuliza hii kwa sababu ya nafasi tu anataka kumtumia. Otherwise kiti yake alitaka kiti ingine inaitwa Senate. Mtu kama unataka kitu fulani unakwama kwa hiyo. Si ndio? Ukiingia kwa boma ya mzee umetaka huyu msichana, utakwama kwa huyo msichana. Ndio mimi nataka kumwambia tafadhali msipotee. Sisi hapa tunatembea na William Samoei Ruto kwa sababu kura ni mbili. Ukiona mtu anapiga kura kwa upinzani inaenda kwa Gachagua. Ukiona mtu anapiga kura kwa Ndakwa inaenda kwa William Samoei Ruto serikali. Wewe unataka kupigia Gachagua kura? Wewe utafika Kirinyaga? Sugoi si ni hapa? Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuja hapa mara ngapi? Kila mahali, si ndio? Mirembe bosi. Khulisananga. Nono mboli nenya khumbora makhuba muhuliri bandu babuli khumukata. Mbere mbolekho. Mbere mbolekho. Hao watu wachunge sana. Sisi tunataka maendeleo, tunataka stima. Hao watu tunaondanga kwa sokoni. Hawezi ingia kwa boma ya mzee kama huyu ya heshima, waketi chini na watu. Kazi yao ni huko sokoni wanapiga kelele. Sisi kwa magari juu. Bashiere. Munyi muni na khumituka banga. Simwenye bandu khwikhala na amohe heshima. Si ndio? Wale wa vumbi huko, nyinyi mnataka vumbi? Hapana, sisi tukae hapa na heshima. Mshikilisi yako hapa, tukae paka mwisho, si ndio? Hapa tulikuwa na deputy governor wetu wa Kakamega anaitwa Ayub Savula. Haya, mtoto wa pasta, lakini yeye mwenyewe si pasta.
Asante.
Anaona mbali. Kuja defect mara moja, my friend.
Haya haya sana. Kwanza kabisa ningependa kuomba msamaha Mheshimiwa Farouk, and I defect with immediate effect. Racing ikitoka tu kidogo iende mahali kule Roma, na nimepatiswa kwa jina la Mwanga Samuya unawai ati munyang'ori na asiwaka la mlamba handle me the way he has done. Otherwise, thank you very much and we shall work together.
Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Nimtafutie kazi awache kuwa busy. Kwa huyu afanye kazi kijiji. Ndani ya Ndakwa, ndani ndani ndani. Bas huyu mambo yake atarudi hapa na
Debe inajaa. Debe ya Ndakwa inajaa, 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 inajaa. Madefectors wanakuja. Serikali hiko. Hapo ndio uongozi hiko. Huyu kijana nitapeleka River Jordan apatizwe huko. Si ndio hivyo? Wamama, nataka kuuliza swali. Kama una mimba ya miezi 9 na unakaribia kuzaa, hata ulale na mwanaume mwingine, unaweza pata mimba ingine? Unaweza pata mimba ingine? Si mna mimba ya Ndakwa. Tarehe 27 mnazaa. Mko tayari? Hebu nione Ndakwa, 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 Ndakwa. Ile timu ingine ya upinzani, my friend, ni ya kuharibu wakati kabisa. Si ndio hivyo? Ni ya kuharibu wakati. Si ndio hivyo? Tunaelewana? Sisi tusimame na jirani yetu William Samoei Ruto. Na tukisimama na William Samoei Ruto kumwonyesha heshima, ishara ya heshima, tumpatie mjumbe wa kwanza wa chama cha UDA hapa kaunti ya Kakamega. Tunakubaliana hapo? Ndio aendelee kusambaza ile maji amelete Butali. Ndio aendelee kumaliza ile lami ya kwenda kule Summit. Ndio amalize ile lami tulilaunch jana kwenda Ikoli. Si ndio hivyo? Tunaelewana? Ndio stima isambazwe kwa nyumba za wamama hapa. Kwa vile leo tumetoka hata kuweka stima kwa hii mtu ya vijiti. Leo atalala na bibi vizuri sana, hii mtu ya vijiti huyu. Sasa atakuwa anaona bibi mundu kumundu, si ndio hiyo? Stima imeingia kwa nyumba yake. Nikimalizia, watu wa roho chafu msiokubali hapa Malava. Watu wa roho chafu, jirani mwema ni William Samoei Ruto. Proximity to power is power. Tunaelewana hivyo? Mimi, Ndakwa, Shinali, Ikana tuko karibu na William Ruto hapa. Saa ngapi sisi tutapanda basi tuende Kirinyaga? Huko sijui tuende Nyeri. Na huyo anaitwa Gachagua. Ukiona Malala umeona Gachagua. Ukiona Khalwale umeona Gachagua. Ukiona huyu mkora anatembea umeona Gachagua. Mimi nitamalizana na hao watu kesho mapema. Hawa ni shindi. Na Ruto 2027 atasukuma Riggy G nyumbani. Unajua mtu ya roho chafu? Mnajua mtu ya roho chafu? Riggy G alikuja matanga ya Malulu. Riggy G alienda matanga ya Raila. Mtu kama anaweza pigiwa kura? Mkiona Riggy G mnamwambia shetani ashi. Tumekubaliana? Wangapi watapigia hapa? Ndakwa, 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 Ndakwa. Mungu awabariki.